من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الإخوة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. واعلموا دائما أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu na wazee wangu tukufu, hapana shaka kwamba leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal mema tuliyofanya kutoka tuone mwezi huu na mpaka leo tulipofikia na kukamilisha, na atupe taufiki siku zote tuweze kudumu katika kumtumikia na kumwabudu. Ndugu zangu, kwa kweli sijui niwape hongera kwamba Idi iko karibu au vile vile niwape taazia, niwape habari ya kusikitisha kwamba mwezi huu unatuondokea. Nikiangalia upande huu nasikitika, nikiangalia upande huu nafurahi. Lakini tuseme nini sisi kuhusu habari hii ya mwezi huu mtukufu, vile unavyokwenda zake na unavyotuaga? Alqalbu yahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yurdi Allah wa inna lifiraqika ya Ramadan la mahzunun. Tuna huzuni, mwezi unatuaga ndugu zangu, mwezi huu ambao umejaa khairi ndani yake. Lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuendelea na kudumu katika istiqama. Leo katika hutuba yangu hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, nataka nielezee kuhusu zoezi liliopo katika zakatul fitr na lengo liliopo katika zakatul fitr. Ile zakatul fitr ambayo tumefaradhiwa, na cha ajabu ni kwamba zaka hii hakuachwa mtu, mke, mume, mkubwa, mdogo, muungwana, mtumwa, imefaradhiwa kwetu sote. Sasa katika miongoni mwa zoezi hili, lengo kubwa pale ni malengo gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyataja wazi. Kwanza ni tuhuratun lisaimi min al-laghwi warrafathi. Lengo la zakatul fitr la kwanza ni kumtahirisha mfungaji kutokamana pengine katika kufunga kwake amefanya mambo ya upuzi, amesema maneno machafu. Vile vile wa tu'matun lilmasakin, na lengo lingine ni chakula cha kuwasaidia masikini. Nikishika kipande hiki cha pili cha lengo la aunan lilfuqara, kuwasaidia wale wanyonge na mafukara. Hapa tunaambiwa kwamba ni zoezi la kila Muislamu awe na tabia ya kuwafaa wengine, kwa sababu Mtume asema ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnasi. Mtu ambaye anapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye ana manufaa kwa watu. Mtu anapokuwa yeye hana manufaa yoyote ambayo anaweza kuyatoa kwa wengine, huyo mtu hajaingia katika ahabbu nasi ila Allah. Kwa ajili hii lazima tuone dharura ya kuitekeleza ibada hii, angalau na sisi tutabaruku tuwe tumewafaa wengine, kwa Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema almuslimu akhul muslimu la yadhlimuhu wala yaslimuhu. Almuslimu akhul muslimu, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. La yadhlimu, hasimami kumdhulumu, wala yuslimu, wala hamsalimishi kwa maadui. Man kana fi hajati akhihi, yule ambaye atakuwa ni mwenye kutekeleza haja za ndugu yake, kana Allahu fi hajati, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatekeleza haja yako. Mwenyezi Mungu atatekeleza haja yake mtu. Waman faraja an muslimin kurbatan, na mwenye kumtatulia Muislamu tatizo japo moja, faraja Allahu anhu biha kurbatun min kurabi yawm alqiyamah, Mwenyezi Mungu atamtatulia na yeye matatizo yake miongoni mwa matatizo yatakayompata siku ya Kiyama. Waman satara musliman, na mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu, satarahu Allahu yawm alqiyamah, muttafaqun alayhi. Mtume anasema Mwenyezi Mungu naye atamstiri mtu huyo siku ya Kiyama. Kuna bwana mmoja ilifika siku kama hizi, mkewe akamwambia, mara hii hapa nyumbani hapatakalika na hapatakuwa na raha bila ya sisi kuchinja ima mbuzi ama kondoo. Fanya mbinu zako zote, lakini uhakikishe kwamba siku ya Idi na sisi tupate kuchinja. Yule bwana akajipiga piga mpaka ilipofika siku ya Idi, akaenda akatafuta mbuzi akamnunua, yuwaja naye nyumbani. Akifika njiani akamuona mzee taabani mpaka ameanguka chini na mkononi amemshikilia mbuzi kamba. Sasa hajui ende nyumbani akapeleke mbuzi au amsaidie mzee. Akaona dharura ya kumsaidia mwenzake ni muhimu. Mara akapita kijana wa mtaani pale akamwambia, mchukue mbuzi wangu nipelekee nyumbani, akidhania yuaijua vizuri nyumba yake. Kumbe kijana yule akawa nyumba yake haijui vizuri. Akaenda akampeleka ule mbuzi kwa jirani yake. Yule bwana akamsaidia ule mzee akampeleka nyumbani. Mzee akafanywa matibabu, akawa kidogo ana nafuu, akamwaga akarudi zake nyumbani, akiwa na imani kwamba mbuzi wake amefika. Akifika namuona mkewe mlangoni mkali kabisa, anamwambia, masaa yote umetoka na hukuja na chochote wewe, yuwapi huyo mbuzi? Yule bwana asema, mbuzi simetumana, mbuzi aletwa hapa, hakuja. Hapana, usinidanganye, hakuna mbuzi ameingia hapa. Mwisho mkewe amwambia, wewe umeshindwa mpaka jirani yetu huyo hapa fakir ameweza kununua mbuzi kufurahisha familia yake, wewe huone kwa nini hapa kalike hapa leo? Yule bwana mshipa ukampiga kwamba do, kuna habari isije ikawa yule mbuzi amepelekwa kwa huyu jirani yangu. Akatoka pale. Alipotoka akibisha kwa jirani yake akafunguliwa. Akiingia anakuta familia ina raha, watoto wanaruka ruka wanacheza, na mzee wa nyumba ile asema, karibu, alhamdulillah, mara hii Idi yangu itapita vizuri sana. Mwenyezi Mungu ambariki yule ambaye ametuletea mbuzi. Anaona mkewe anafurahi, wanawe wanafurahi, yeye ana furaha kubwa sana. Sijawahi mimi Idi kuchinja, lakini mwaka huu Mungu ametuona, ametuletea kipando hiki, kichinjo hiki. Yule bwana akiangalia hivi akamwona mbuzi wake yule yule, subhanallah. Lakini sasa akitizama ile furaha, watoto wanacheza, familia inacheza, no, mimi hawa nikiwaambia huyu mbuzi ni wangu, nipeni, hii nyumba itakuwa kama imefiliwa hapa, maana watoto watalia, furaha itakosekana. Kwa hivyo Pale pale wallahi machozi yalimtoka, akasema ya Rab innaka ta'lam, ee Mola wangu, hakika wewe unajua hakika kwamba huyu mnyama ni wangu, lakini ya Rabbi mimi nawaachia hawa kwa furaha niliona, sitaki kuharibia raha zao ya Rabbi kwa ajili yako ya Rabbi. Akatoka pale akaachia maneno hivyo hivyo na akawachia mnyama yule. Akaona kule nyumbani kule hakukaliki kwa maneno, wacha nirudi niende kule kwa mzee, niende nikaangalie anaendeleaje. Akifika mzee anamwambia, kama ingelikuwa naomba kitu chochote kwa wakati huo ningelipata. Akamwambia kwa nini? Ilikuwa naomba nitakuona wapi mimi ili nikulipe ule wema wako ulionifanyia mimi, lakini Mungu amekuleta na mimi nakuomba nitakachokupa ukipokee, usiniambie asante au shukrani. Pale pale mzee anamwambia mtoto wake, toa ule ng'ombe mnono kabisa ampatie huyu bwana kwa ajili amenisaidia. Man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajatihi. Yule bwana amechukua ng'ombe wake amerudi nyumbani. Akirudi mkewe anafurahi sasa, anaona oh, mume wangu badala kutuletea mbuzi, kumbe alikuwa wanifanya surprise uniletee ng'ombe. Kumbe hajui mambo gani yaliyopitika. Na hivi ndivyo ambavyo wewe utakapompa mwingine na kumfurahisha mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni na kesho akhera vile vile atakupa malipo yako. Ndio kamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume kama jambo aliweza kulifanya, alikuwa hajui kusema la. Kama aweza kukusaidia na uwezo wako nao, ilikuwa hawezi kusema la. Mpaka ule mwenye kumsifu akasema, ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat la'ahu na'am, kwamba mtume hakuwahi kusema la isipokuwa pale katika tashahudi ile ashhadu an la, hapo tu. Na lau kama sio tashahudi pia ingekuwa ile la yake ingekuwa ni naam badala. Ndio maana alipoanza dawa yake mwanzo mwanzo tu pale Maka, kukawa kuna kizere kimoja, mama huyo anatafuta mtu ngalau amtwike ule mzigo mgongoni. Kila mtu yuwapita tu, awaambia jamani, hapa hakuna mtu anisaidie, watu wapita tu. Mara ghafla akapita Rasulullah na hamjui maskini. Mtume aliposikia yule mama anatafuta usaidizi pale, alikwenda moja kwa moja akamwambia, mamangu, licha wewe kukubebesha, mimi nitaubeba mimi. Ninachokuomba nielekeze tu nyumba yako iko wapi. Yule mama anashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaubeba yeye, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Alipoutua mzigo ule, yule mama akamwambia, ya akhal arab innaka la ala khuluqin adhim. E kijana wa Kiarabu, hakika wewe kama kuna tabia nzuri, wewe uko top, uko juu ya hizo tabia nzuri. Sina cha kukupa mwanangu kwa wema ulionifanyia, lakini naloweza kukupa, nataka kukupa wasia. Huu wasia naomba usikilize na ufanyie kazi. Mtume kakaa tayari, akamwambia, wasia wangu ni kwamba hapa Maka kumedhihiri bwana mmoja huyo aitwa Muhammadi, amekuja na ulinganizi wake umefarakisha wazee na watoto, mtu mbaya sana huyo. Kwa hivyo fala tusaddiqu wala tattabi'u, usimwamini kabisa ukikutana naye, wala usifuate yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anainua kichwa chake amwambia, ala ta'lamina man ana ya amata Allah, kwani unajua wewe unazungumza na nani? Mnanijua mimi nani? Ana Muhammadur Rasulullah, ndio mimi. Basi huyo ulipewa hizo kasumba za kashfa juu yake ndio mimi. Akamwambia ni wewe, ni wewe. Akamwambia ana huwa, ndio mimi huyo. Pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa annaka habibi Rasulullah, sitaki lingine, limenitosha hili, limenitosha hili mimi kukubali utume wako wewe. Na Ibn Hisham anasema siku mtume alipokuwa amekaa katika Al-Kaaba katika sera yake, kukaja bwana mmoja kutoka mbali huko kabila la Arashi. Akaja huyo bwana akawaona Makureishi wameizunguka Al-Kaaba, wamekaa vikundi vikundi pale, na alikuwa anamdai Abu Jahli deni lake, amekuja kufuata deni lake, atafuta mtu ngalao aweze kwenda kumdaia. Akawaona wale mushrikuna pale, huyu bwana akasimama mbele yao akawaambia, inna li daynun inda Abi Jahlin wa qad matalani falam yuaddi dayni alaysa minkum rajulun rashidun yutalibuni bidaini. Mimi mwenzenu nimetoka mbali, nimekuja hapa, kuna bwana mmoja aitwa Abu Jahli maarufu sana, mnamjua, namdai siku nyingi mimi deni langu, lakini hataki, ananisumbua sana, nimechoka naye. Kwa hivyo katika nyie hapa hakuna yoyote ambaye aweza kunisaidia angalau kapata deni langu hili. Wale Makureisha wakamwambia, na huku wanamfanyia stihza, hapa katika sisi hakuna yoyote aweza kwenda kwa huyo bwana, labda uende kwa huyo bwana aliyosimama, umeona huyo mtu hapo mbele yako huyo, labda umwambie huyo kwa stihzai. Nini ilikuwa wao lengo lao wanataka kumpiganisha mtume pamoja na Abu Jahl. Anajua wazi kwamba mtume akienda kule atakwenda kutukanwa na hakuna lolote litakuwa. Yule bwana akienda kwa mtume na hamjui, akamwambia ya akhal arab, nisaidie na deni langu mimi. Mtume akamwambia una hakika? Ambia hakika namdai pesa zangu kadha kadha kadha. Bwana mtume akamwambia twende, kwa nini sikusaidie? Kuna haja. Akanyanyuka Rasulullah moja kwa moja akaenda. Kifika akabisha mlango, Abu Jahali yuko ndani, akafungua akiuliza mani Tariq, nani huyo anayebisha hapa? Akamwambia Muhammad. Akifungua ni Muhammad kweli. Akamwambia nimekuja kwa ajili huyu bwana anakudai siku nyingi, mpe pesa zake. Abu Jahal aliingia ndani moja kwa moja akaenda kuchukua pesa taslimu zote haraka sana akampa yule bwana. Yule bwana alipotiliwa mkononi hata hakuzunguka nyuma, manake aliona kama ndoto. Zimetoka kirahisi rahisi namna hii. Akaona na huyu mkichelewa aweza kubadilisha statement hapa, nikaambiwa rudisha hapa. Huyo yule bwana anarudi. Yuenda zake akapita pale pale kwa wale mushrikuna wamekaa kwenye alka. Wale wanajua wazi kwamba hakuna kitu watapata, wanamuuliza hal qadaka dainak, je, amekupa deni lako? Yule bwana asema barakallahu fi Muhammad, kwa sababu pale alipouliza mani Tariq, nani anaibisha, mtume alisema Muhammad. Ndio bwana akashikalia jina lake akawaambia barakallahu fi Muhammad, barakallahu fi Muhammad, Mungu ambariki sana Muhammad, amenipa pesa ndio hizi hapa. Hey, wote wale wakanyanyuka pale. Imekuwaje? Ametudhalilisha sana huyu. Sisi kwa siku zote twamsikia mkali na anajigamba kwamba Muhammad hamtishi. Leo amekwenda ameambiwa toa na ametoa, lazima tukamsute tu. Jamaa wakaenda grupu yote ikafika mlangoni, wamwambia leo umetubwaga sana sisi, katika cheo chako tunakuona umeanguka na tunaweza kukuzulu, manake tunaona hufai kabisa. Yani Muhammad ankuja kwambia toa na umetoa. Wakaanza kumshambulia pale. Abu Jahl alipolemewa akamwambia sikizeni, Wallata wal Uzza, alikuwa sitaki kuambia lakini wacha niwaambie. Wallata wal Uzza, akaapa kwa miungu yake na Uzza. Anawaambia Muhammad alipokuja, lamma fatahtu lahu albaba ma raaitu wajha Muhammadin walakinnani raaitu wajha asadin walau anni taakhartu khutwatan latahanani baina anyabi salawatullahi wasalamu alayhi. Anawaambia Muhammad alipokuja kimfungulia mlango, sikuona uso wa Muhammad mimi. Mimi nilichokiona, niliona uso wa simba, tena amefungua meno hivi anataka kunila. Na lau ningelichelewa tu kuzitoa zile pesa, basi ningelisagwa katikati ya kinywa cha simba, mungenikosa hata nyinyi.
Yule tutampinga, lakini mwacheni hivyo hivyo. Sasa angalia, Rasulullah aliacha shughuli zake zote, akaona kuna haja ya kunufaisha na kusaidia mwenzangu, akaenda akalifanya hilo. Isitoshe tuje katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi, kile kisa cha Nabii Allah Musa na Khidri, yale yote yaliyofanywa ilikuwa ni lengo la kuwasaidia wengine. Aliwasaidia maskini waliokuwa wana jahazi lao ili lisiibiwe, akalitoboa ili mfalme asipate kuwanyang'anya. Alisaidia wazazi au wazee ambao walikuwa na mtoto ambaye kwamba ni muovu, atawapotosha, atakuwa ni mwenye kuwapotosha wazazi wake na kuwafanya makafiri, akamuua. Akaenda akaona ukuta akaujenga kwa lengo ilikuwa chini kuna kanzi ambaye kwamba ni ya mayatima, ili wakiwa wakubwa wapate kunufaika, wasinyang'anywe mali yao. Vile vile ukisongea mbele kwa Dhulqarnain, alipofika pale katika miji au mji ambao kwamba kulikuwa na milima miwili huku na huku, na mbele yake milima hiyo kukawa kuna viumbe wabaya na wanaofisadi na uharibifu mkubwa, Juju wa Majuju. Wale watu wakawa wamechoka na balaa ya Juju na Majuju. Dhulqarnain alipoingia pale, qalu ya Dhulqarnain inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Wakamwambia Dhulqarnain, hapa kuna viumbe wanaitwa Juju na Majuju, wanafanya ufisadi mkubwa. Waonaje tukupe ujira ili ututilie ukuta baina yetu sisi na wao, wasiweze tena kuja kutudhuru hao. Dhulqarnain aliwaambia nini walipomwambia tuko tayari tukulipe ili utufanyie haya? Sikiza Qur'ani yasema, qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Akawaambia yale alionipa Mwenyezi Mungu alionimakinishia ni bora kuliko nyinyi kunilipa. Sitaki chochote, nitawajengea ukuta bure. Nalotaka kwenu, nataka wafanyikazi tu wanisaidie kusimamisha ukuta huu, nitauweka. Na kweli akawaambia leteni vyuma, vikaletwa. Akawaambia vichomeni moto, vikachomwa. Akawaambia haya, chukueni shaba muyayushe, ikayayushwa, ikamiminwa juu ya vyuma vile viliotiwa katikati ya ile nafasi ambayo huku mlima na huku mlima, mpaka ukazibwa. Sasa wakawa wale Juju na Majuju hawawezi tena kukwea wala kupita mlima ule. Akawafanyia yale yote, kisha akamwambia hadha hizi nilizofanya ni katika rehma za Mola wangu. Hadha rahmatun min rabbi. Hatizama watu walivyokuwa wana manufaa kwa watu wengine. Leo wewe labda ni daktari, umewahi kumsaidia mgonjwa ambaye hana bili ya kulipa au mpaka kulipe ndio umtibu? Wewe leo ni mwalimu, umenufaisha wangapi juu ya elimu yako? Wewe ni fundi, umefundisha vijana wangapi katika kazi yako? Wewe ni bosi kazini, umewasaidia wangapi pale katika kazi? Kila mmoja lazima atoe manufaa kwa wengine. Ndiyo darsa na lengo kubwa ya kulazimishwa sote zakatul fitr. Ile zaka nyingine wakaambiwa matajiri peke yake, ili sote tuweze kutiwa katika zoezi hili, sote tuwe ni watu wenye kutoa manufaa kwa wengine. Bali angalia katika zama za Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman hata ilikuwa si zama zake, ilikuwa ni zama za Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Kuliingia njaa, njaa kali sana, mpaka watu walishindwa kusubiri, wakenda wakamfuata Abu Bakar wakamwambia, as-samau lam tumtir, mbingu hainyeshi tena, hakuna mvua. Wal ardu lam tumbit, as-samaa la yumtir, mbingu hainyeshi na ardhi la tumbit, haitoi mimea. Wanasu fi shiddati shadida, na watu sahihi taabani. Wewe umeelekeza nini kama khalifa? Watu wanakufa na njaa. Abubakar, fanya shauri utoe chakula. Abubakar alipolemewa aliwaambia, insarifu wasbiru Fa innakum la tunsuna hatta yufarrija Allahu alkarimu ankum. Nendeni jamani, wacheni kelele, nendeni mukasubiri. Lakini mimi nawaahidi nikiwaambia leo jioni, kwa confidence yangu yaniambia leo jioni haitafika isipokuwa Mwenyezi Mungu atawatoa katika matatizo yenu haya. Na kweli ghafla mara siku hiyo hiyo kunasikika Uthman bin Affan ameingia na msafara wa mali ya chakula cha kutosha, amejaza magodauni yake. Hapo tujarul Madina wote wakaelekea kwa Uthman bin Affan, wakabisha, wakafunguliwa, wakakaribisha. Wanamwambia Uthman, tumepata habari umetoka Syria, umekuja na chakula kingi, kwa hivyo tumekuja kukinunua hicho chakula ili tupate kuwauzia na kuwasaidia mafukara. Uthman ibn Affan aliwaambia, haya, niambieni bei yenu mnataka kununua vipi? Wale matajiri wakamwambia, sisi 10 kwa 12, ulichonunua kwa 10 tutakupa 12. Uthman awaambia, hiyo bei mnayotaka kuna mwingine yuko tayari kunipa zaidi ya hiyo. Wakatizamana, sasa tumpe ngapi huyo? Wakashauriana wakasema tumuongezee 3. Wakamwambia 15 tutakupa, yani 10 kwa 15 tutakupa. Uthman akamwambia, hata hiyo mnaosema pia kuna mwingine ameniongezea zaidi ya hizo. Mpaka wale matajiri wale wakachanganyikiwa, wakamwambia Uthman, wasema nini wewe? Hiyo bei tunaokupa hapa hakuna matajiri wengine wanaoweza kununua zaidi ya hiyo. Tuambie nani huyo ambaye amekwambia na amekwambia atakupa ngapi? Akawaambia, msipate tabu, huyo ameniambia atanipa 1 kwa 10. Nyinyi mnasema 10 kwa 15, wewe niambia 1 kwa 10 huyo ni upi huyo? Akawaambia ni huyo anayesema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na wema moja atamlipa 10. Wallahu tabaraka wa taala. Kisha akamwambia ushuhidukum, mimi nataka sasa kuwashuhudisha nyinyi. Fa inni ushhidu Allah, mimi natoa ushuhuda kwa Mwenyezi Mungu, anni qad ja'altu hadha at-ta'ama sadaqatan ala fuqara'i almuslimin, mimi hiki chakula chote nakitoa ni sadaka hii kwa ajili ya kuwasaidia wale mafukara wa Kiislamu. Uthman akatoa godauni lote kwa ajili ya kusaidia fukara. Kipi kilichotokea? Ibn Abbas asema alipokwenda kulala usiku ule, Uthman alipofanya khairi hii usiku, alimuota Mtume yuko juu ya mnyama, amevaa nguo nzuri na viatu vya nuru, kifimbo alichoshika kina nuru, anampeleka mnyama wake kwa spidi. Asema nikamwambia Rasulullah, natamani kuzungumza na wewe, mbona una haraka? Ningoje nizungumze na wewe. Fa aina tubadiru, nakimbilia wapi? Akanijibu akanambia, inna Uthmana qad tasaddaqa bisadaqatin, leo Uthman ametoa sadaka kuwasaidia fukara, na Mwenyezi Mungu amekubali sadaka yake hiyo. Mwenyezi Mungu kwa furaha yake amemuozesha, zawajahu Allahu hurul ain. Mwenyezi Mungu amemuozesha wanawake wa peponi miongoni mwao. Na mimi unavyoniona hivi ninavyokuwa na haraka na marembo yote nilionayo, nakimbilia kwenda kushuhudia harusi ya Uthman anaozeshwa hurul aini peponi kabla ye mwenyewe hajakufa. Hii ni message kwa wale wenye uwezo, waangalie watakapoyafanya haya wajue kuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi hayo mengine hatuyawezi, na hii zakatul fitri itatushindaje? Kwa hivyo ni jambo liko mbele yetu, tujidhatiti. Kiwango kilo 2.5 ndio utatoka kwenye shaka hiyo. Na uitekeleze kabla ya swala Idi. Ukitekeleza baada ya swala itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine, na wakupewa ni wale wale wanane, hasa walenge maskini na mafukara.
Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal barur rahim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Ndugu zangu, message ndio hiyo, na message yangu ya mwisho kwa dakika mbili: man kana ya'budu ramadhana fa inna ramadhana qad intaha, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Haya maneno aliyasema Abu Bakar wakati mtume alipofariki, watu wakaacha dini, wengine wakaritadi. Akawaambia Abu Bakar, kama nyinyi ilikuwa mkimwabudu mtume, basi mtume ashafariki, inaonekana hamna tena cha ibada. Lakini kama kweli mlikuwa nyinyi mkimwabudu Allah, Allah yuko hai siku zote. Na wewe kama ulikuwa ukiabudu hii Ramadhani hii, ukiabudu huu mwezi, mwezi umeisha basi. Inaonekana ukimaliza siku tatu zilizobaki au nne ushafunga chapter. Lakini kama kweli wewe umwabudu Allah, huwaje baada ya Ramadhani wewe usiingie tena msikitini? Huwaje baada ya Ramadhani yale yote ulikuwa ukiyafanya usiyafanye tena? Huwaje baada ya Ramadhani ukaregelea kila, bali mimi naweza sema siku ya Idi tu ile ikifika, kuna watu siku ile wanavunja jungu lao waliokuwa wamelifunika wanalifunua yale maovu yote wanakwenda kuyafanya. Mwenyezi Mungu twamuomba atupe misimamo mema, atutangamanishe na wema, atupe husnul khatima inda almaut. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرض عن أربعة الخلفاء الراشدين وكافة صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداءك الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا صلاتنا وقيامنا وقعودنا وسجودنا وركوعنا وسائر أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله تعالى أكبر. وأقم الصلاة.